Mungu ana maana ya kwamba kila mwanadamu ana viungo saba vinavyopaswa kumsujudia yeye Mungu mmoja wa pekee, na kupitia hivyo viungo saba alivyonavyo huyo mwanadamu hatakiwi huyo mwanadamu kuvitumia hivyo viungo kumsujudia mwanadamu mwingine yoyote ama chochote kisichokuwa Mungu wa pekee, na sio misikiti. Labda kama tutatumia misikiti kwa kanuni zingine za tafsiri ya Qur'an, kwa maana Qur'ani nayo inatafsiriwa kwa kanuni nyingi, lakini main point kabisa ya pale ni vile viungo saba vinavyomsujudia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hivi viungo saba pia huwa vinatumika kwenye nini? Kwenye meditation, katika kutafuta nguvu ya ziada, nguvu ya kiroho. Kwa hiyo unaweza kama umekutana na mtaalamu mwenye hayo mambo akwambia, sasa kwa wewe jinsi ulivyo na kwa wewe ulivyo kwa moja mbili tatu, basi wewe unapaswa kuingia kwenye saa ya kamari, usiingie kwenye saa nyingine. Ingia kwenye saa ya kamari, fanya meditation yako, wewe utaratibu wako hivyo, vitu kama hivyo. Nafikiri hapo nitakuwa nimeeleweka, nisiendelee sana, takuharibuni. Sawa eh? Kwa hiyo hapa ni tumeelewa kwamba kila kaukabu ina joto, ukavu, nyevunyevu, baridi, na tukaja tukaona kwamba neno anasuri ni nini na neno tabai ni nini. Naam, sasa tunaendelea. Anasema tofauti kati ya Waarabu na Wahindi. Sawa? Anaenda sasa. Tofauti kati ya Waarabu na Wahindi. Waarabu huzingatia zaidi herufi, majina na maandiko. Sawa eh? Hapa hatuelezi ile tofauti ya kwanza, anatueleza katika matumizi. Tumeona matumizi ya Waarabu na Wahindi wanavyozitumia hizi kaukabu na zile herufi, na sisi tumezisoma si kwa sababu kwamba bado zinakuja kunasibiana na zile shikili zetu. Sawa eh? Kwa hiyo anasema katika pia haya matumizi, Waarabu huzingatia zaidi herufi, majina na maandiko. Naam, kwamba Waarabu huzingatia zaidi herufi, majina na maandiko, kwa maana nia. Mfano ukiandika, anaposema maandiko anamaanisha kwamba